Familia ya Mungu, wana parokia Kamishango au parokia ya Mtakatifu Yohana Bosco, tumefuatilia kwa makini historia au simulizi ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumesikia jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyokamatwa, jinsi alivyotukanwa, alivyopigwa rundo la bakora, alivyotemewa mate, mavazi yake yalipigiwa kura na uso wake uliharibiwa sana kwa sababu ya dhambi zangu na zako. Je, wapendwa waamini, tunapoadhimisha Dominika hii ya Matawi, tukasikia jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyoteswa, wewe na mimi tunaendelea kumtukana Bwana wetu Yesu Kristo, tunaendelea kutenda dhambi. Ukiangalia sehemu mbalimbali, kuna watu hasa kwenye mitandao, kuna watu wanaoona uchungu, kuna watu ambao hawaoni uchungu na wengine wanadharau. Je, wewe ni mmojawapo wale wanaodharau? Je, unaguswa na mateso ya Mwokozi wetu au uguswi? Wewe kama Mkristo mbatizwa uliyemkana Shetani wakati ulipobatizwa na ukaimarishwa wakati wa kipaimara, inabidi uguswe na historia hii ya mateso, uguswe na simulizi hili ambalo linaonyesha historia ya wokovu wetu. Na kama uguswi, umuombe Kristo aweze kugusa rohoni mwako. Kama tulivyosikia, Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa mfungwa na akutendewa matendo ya utu, maana mtu yeyote anapaswa kupewa nafasi ya kujitetea mwenyewe, lakini Bwana wetu Yesu Kristo hakupewa muda wa kujitetea. Kadri ya sheria na haki za kibinadamu amedhalilishwa. Ndugu zangu, je, sisi watu tunao washtaki au ambao wako chini yetu wanapofanya makosa, je, tunawapatia nafasi ya kujitetea au tunawaburuza moja kwa moja? Wengine mnao watoto pale nyumbani, mnao kina baba na kina mama, mko hapo nyumbani. Je, mnapotoa adhabu kwa mtoto huwa mnamsikiliza kwanza au hapana? Ni wazi kuna vitu vingine ambavyo kadiri ya malezi watoto wakati mwingine huwa hawasikilizwi kama kosa liko wazi, lakini kuna sehemu nyingine ambapo inabidi uwasikilize, msikilizane na uwaonye. Bwana wetu Yesu Kristo hakupewa nafasi ya kuonywa, licha ya kwamba alikuwa binadamu na alikuwa Mungu mtu. Na hii kwake ilitokea akitaka kutuonyesha kwamba hata katika maisha ya kawaida Tutakuwa na makosa hayo. Basi kama na sisi tumeshiriki mara nyingi kufanya makosa hayo, tumuombe Mungu msamaha. Tumuombe Mungu atupatie neema na baraka za kurekebisha hali hiyo, za kurekebisha tabia yetu hiyo ya kutokuwa tayari kusikiliza au kuwaburuza watu wengine bila kuwasikiliza. Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo amefungwa kwa ajili ya dhambi zangu na zako. Amevumilia mateso akapata ushindi. Matumaini yote yalikuwa kwa Mungu. Amepata ushindi ambao umekuwa mkubwa, ambao umetukomboa katika dhambi. Ndugu zangu, huenda na sisi tumefungwa na vifungo mbalimbali. Wengine tumefungwa na vifungo vya dhambi, bado hatujaungama. Ndugu zangu, ninawaomba muda huu uliobaki, njoo Mwenyezi Mungu akufungue vifungo vya dhambi. Usikae na dhambi alafu ukaja kupokea. Katika kudodosa dodosa, nimepata habari kwamba baadhi yenu mnakuja kupokea wengi tu, lakini kuungama amji, hasa wa hapa parokia ya Kamishango. Huko ndiko kufungwa kwa dhambi, na mtu amefungwa hata aoni atokee wapi. Sasa siku ya leo ninakukumbusha kwamba uwe tayari kukubali kufunguliwa vifungo vyako, kufunguliwa vilema vyako, kufunguliwa udhaifu wako. Ndugu zangu, kama ninavyojua wengine wamefungwa na vilema vyao, labda kuongea kupita kiasi, wengine hata wamefungwa na nyumba ndogo ndogo, nyumba za pembeni, hawakufungwa na sakramenti yao ya ndoa. Wengine kama tulivyosikia hawataki kuacha vifungo hivyo, wanabakia katika uchumba sugu miaka nenda na rudi. Ninawaomba muwe tayari kufunguliwa vifungo hivyo. Wengine kama nilivyosema, mmefungwa na vilema mbalimbali, wivu, wizi, kudanganya, uzembe. Kila mmoja anajua kasoro au udhaifu alionao. Tunapoongelea juu ya vifungo vyetu, nawaomba katika misa hii, leta vifungo vyako kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na ukitoka hapo uwe tayari kutubu dhambi zako. Kama tulivyoona au tulivyosikia, watu wa Israeli walitandaza mavazi yao na matawi ya miti kumshangilia kama mfalme Bwana wetu Yesu Kristo wakati alipokuwa anaingia Yerusalemu. Lakini hao hao ndio tunasikia wanamgeuka wakisema asulubiwe. Ndugu zangu, kweli kikulacho kiko nguoni. Hawa Wayahudi hawakuwa wa kweli katika maisha yao. Wangekuwa wa kweli kwa yale waliyomfanyia Bwana wetu Yesu Kristo, wasingemfanyia. Wengi wao walimpeleka mbele ya baraza na walisema asulubiwe. Ndugu zangu, je, na sisi Tumeimba Hosana, tuokoe Bwana, utukuzwe. Je, maneno hayo yalikuwa yanatoka rohoni? Kama yanakuwa yanatoka rohoni, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama ulikuwa unaimba tu kwa sababu ya kujifurahisha au kwa sababu uko kwenye kwaya, muombe Bwana Mungu ajuaye mioyo yetu, ajuaye lilile iliyo sirini, aweze kukusaidia uweze kuongea sio kama Farisayo, bali yale unayoyasema na unayoyatangaza ndiyo hayo yawe yanayotoka moyoni. Na hivi haya maneno yanakwenda mbali. Wenda wengine tunao hapa ndugu zetu, rafiki zetu, na wenyewe huenda tuwatendei kadri inavyopaswa. Huenda hatuko tayari kuambia ukweli. Unamsifu hapa, lakini ni wewe wa kwanza unapokuwa hayupo unaanza kumlaumu, unaanza kumtukana. Ndugu zangu, ninawaomba tujitahidi katika maisha yetu, tuwe tayari kusema ukweli, tuwe tayari kusimamia ukweli, tuwe tayari kusema yale ambayo yanatoka moyoni, sio kuwazunguka watu wengine. Kama ni ndio, unamwambia mtu ndio, sema ndio. Kama hutaki kitu fulani, mueleze haki. Kama amekosa, msahihishe, lakini usimpake mafuta wakati yeye astahili, na wakati akitoka hapo baadaye unaanza kuzungumza vibaya juu yake. Tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie na sisi tujue kwamba ni Wakristo, tujue kwamba tunapokuja kanisani imani yetu isiishie kanisani, bali hata tunapokuwa huko nje tuwe tayari kukiri imani yetu. Wengine wanapokuwa kanisani ndipo wanafanya ishara ya msalaba, lakini akiwa nje mbele ya madhehebu mbele ya madhehebu mengine au dini nyingine hayupo tayari kumkiri Bwana wetu Yesu Kristo. Wengine wanapokuwa mbele ya dini nyingine na madhehebu mengine hawako tayari hata kuonyesha kwamba wao ni Wakristo, hata kufanya ishara ya msalaba. Tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo, dini yetu isiwe ya kanisani tu, bali iwe ya kanisani na nje. Wapendwa, tumesikia katika masimulizi ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Kristo alishtakiwa kwa uongo wa kubambikiza. Injili ya Mathayo inatuambia, basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua. Walitoa ushahidi wa uongo. Wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo alishtakiwa kwa uongo na umbea na akapata adhabu ya kufa. Ndugu zangu, Nasi tujiulize, je, katika maisha yetu kama Wakristo tumewahi kusingizia watu wengine wakapata adhabu bila ya kustahili? Au tumewasingizia wengine kwa umbea na baadaye wengine wakafungwa? Wapendwa, wale ambao wapo kwenye vyombo vya kutenda haki, je, watu wanaowashtaki wanakuwa wanastahili au wanawabambikizia mashtaka tu na kesi? Ndugu zangu, ni dhambi kubwa kumsingizia mtu. Hata maneno yale ambayo tunasema sisi wenyewe, je, yanaharibu sifa za watu katika maisha yetu ya kila siku? Je, yanaharibu majina ya watu au yanaua majina ya watu na utukufu wao? Yote tunayoshinda tunayasema asubuhi na jioni. Je, yanaharibu hayo yote? Kama yanaharibu hayo yote, ndiyo wakati wa kumuomba Mungu msamaha. Wapendwa, tumesikia Yuda anamsaliti Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu ya fedha, yaani vipande vidogo vya fedha. Je, wewe na mimi tunaendelea kumsaliti Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu ya kupenda fedha, kupenda madaraka au kupenda sifa? Siku hizi wengine tukishasema juu ya fedha, wengine wanafikiria fedha tu, hawafikirii tena dini. Hakuna urafiki. Tumuombe Mungu atusaidie kuepukana na kilema hicho cha kujali fedha zaidi kuliko utu wa watu. Bwana wetu Yesu Kristo katika kubeba msalaba alibeba msalaba wake kama tulivyosikia na kama tunavyosikia katika Injili mbalimbali, Injili ya Luka na Injili ya Mathayo, na hata tulivyokuwa tunasikia kwenye njia ya msalaba. Tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo anabeba msalaba wake mpaka mwisho, na anaanguka mara tatu, lakini anaendelea kubeba huo msalaba, anavumilia mateso mpaka mwisho. Ndugu zangu, tujiulize, je, wewe na mimi tunapotembea tukaanguka, tunainuka au hatuinuki? Tunabaki kwenye matope au hatubaki kwenye matope? Tumuombe Mungu atusaidie. Bwana wetu Yesu Kristo alipoenda kusali bustanini Getsemani, aliwaambia mitume wakeshe naye, lakini aliporudi alikuta wamelala, akawa anawabembeleza, hawa anawaamsha, anasema wakeshe. Ndugu zangu, na mimi nawaalika katika juma hili, Juma Kuu, tukeshe. Ninawakumbusha na kuwabembeleza tukeshe, tusije tukatawaliwa na walimwengu tukashindwa kukesha.
Tukeshe tangia leo, kesho, siku ya Jumatano na hasa siku ya Alhamisi Kuu. Tukeshe na Bwana wetu Yesu Kristo kwa kumwabudu katika sakramenti ya Ekaristi Kuu. Tulete shida zetu zote, magonjwa yetu yote. Ni nafasi adimu ambayo tunaipata kwa mwaka labda mara moja, ingawa tunakuwa na mikesha nyingine, lakini huu ni mkesha katika Juma Takatifu. Kwa hiyo usimwache Bwana wetu Yesu Kristo anateseka na wewe ukaenda kulewa, ukaenda katika kutafuta maraa, au ukajisikia uzembe usije kukesha. Kwa hiyo ninawakaribisha tukeshe naye katika Juma Kuu. Tusimwache peke yake. Yeye yupo anatungoja katika Juma Kuu. Anasubiri tulete udhaifu wetu, tulete mizigo yetu, tukaungame, tumtolee sadaka mbalimbali zilizo za rohoni na hata sadaka mbalimbali ni za vitu. Kwa hiyo ninawaalika ndugu zangu kwamba hiki ni kipindi kitakatifu, mmesimama katika kipindi kitakatifu, Juma Takatifu, na ujumbe wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ulituambia tusichoke kutenda mema. Kwa hiyo ninawaalika na nyie msichoke kutenda mema, waalike watu wote, na hasa nimesikia kwamba hapa kuna watu wengi wanaishi uchumba sugu. Wakumbushe, watembelee kama njia mojawapo ya kukesha. Kuna wale ambao wana watoto ambao hawajabatizwa, watembelee na uwatie moyo wapate neno lako kama njia mojawapo ya kukesha. Usilale kama mitume walivyolala wakashindwa kukesha na Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa kule Getsemani. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo juma zima anakuwa Getsemani, ana mahangaiko na anateseka. Kwa hiyo usimwache akabaki peke yake. Njoo ukae naye hata misa za asubuhi, njoo ukae naye tangia misa ya kesho, misa ya Jumanne, misa ya Jumatano, misa ya Alhamisi na Ijumaa Kuu, ukeshe naye. Na sehemu nyingine, licha ya kwamba kunakuwa na ibada ya kuabudu msalaba siku ya Ijumaa, lakini watu wenye mapokeo mbalimbali unakuta kila siku kama njia mojawapo ya kukesha wanafika kanisani na kusali njia ya msalaba. Vikundi mbalimbali vinafika kanisani na kusali njia ya msalaba, iwe hata Ijumaa hiyo hiyo asubuhi. Mimi nakumbuka nilipokuwa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, siku ya Ijumaa asubuhi tulikuwa na njia ya msalaba. Na hii inaweza hata na nyie mkaifanya, sio siku ya Ijumaa Kuu, inawezekana ikawa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, mnakuwa na nini? Na njia ya msalaba kama njia mojawapo ya kukesha. Au mnawatendea watu matendo ya huruma. Ndizo siku nzuri za kufanya matendo ya huruma, kuwatembelea wagonjwa, kuwafariji, kuwasaidia wale ambao ni maskini, kuwafundisha watoto dini. Hayo ndiyo matendo ambayo inabidi tuwe nayo katika Juma Kuu.
Ndugu zangu, tumesikia viongozi wa Kiyahudi hawakuwa tayari kusikia ukweli. Mwana wa Mungu atakapokuwa upandeni mwa Baba, wana wa Israeli hawakupenda kusikia hilo. Na katika mateso ya Bwana wetu Yesu Kristu alipokuwa anawaambia katika Injili zilizosomwa, alipokuwa anawaambia mwana wa mtu, wanasema anakufuru. Ndugu zangu, kuna watu wengi hapa ulimwenguni, huenda na wewe ukiwa mmoja wapo, hatutaki kusikia ukweli. Na wengine wanasema unapoongea ukweli unapotosha. Ndugu zangu, ukweli unatusaidia kurudi ndani ya roho yako na kujiuliza kwamba hapa sijaenda vizuri. Tujiombee, tuwe tayari kusikia ukweli. Pia Bwana wetu Yesu Kristu hataki tena au apendi kulipiza kisasi. Anamwambia Mtakatifu Petro arudishe upanga wake alani. Huyu ni mfalme wa amani, hataki kulipiza kisasi. Lakini angalia kwa mfano vita inayoendelea Mashariki ya Kati, vingi inakuwa ni kulipiza kisasi. Lakini tusiende Mashariki ya Kati, huenda na sisi katika maisha yetu ya kila siku, mtu anapokutendea vibaya, huenda tunapenda kulipiza kisasi, hakuna kusameheana. Bwana wetu Yesu Kristo anamwambia yule mtumishi aliyetoa ala ili kumkata mwenzake, anasema rudisha alani, rudisha upanga kwenye ala. Hataki kulipiza kisasi. Na sisi tunapotoka hapa, tunapokuwa kwenye Jumapili, juma la mateso, tutafakari hilo kama tunapenda kulipiza kisasi, na uangalie namna unavyoweza ukaondokana na kilema hicho. Tumesikia pia na tutaendelea kusikia katika Ijumaa Kuu Bwana wetu Yesu Kristo, Mtakatifu Petro anamkana Bwana wetu Yesu Kristo mara tatu. Ndugu zangu, na sisi tunapotenda dhambi tunamkana Bwana wetu Yesu Kristo mara nyingi, lakini Mtume Petro alitubu. Sasa je, sisi tunatubu au hatutubu? Tunapomkana kwa kutenda dhambi mara nyingi. Unapotenda dhambi unakuwa unamkana Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa ndugu zangu, tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tunapomkana tukumbuke kujuta dhambi zetu. Ndugu zangu, niko katika ziara ya kichungaji ambayo ninaimaliza siku ya leo. Tangia siku ya Ijumaa nilikuwa hapa nikitembelea vigango na nimeongea na wale waliofika kwenye vigango vyetu, na nitamalizia muda kidogo baadaye kwa kukutana na HAWAKA, viongozi wa HAWAKA. Kwa hiyo mambo ambayo nimesisitiza na napenda kusisitiza sasa hivi, la kwanza ni ufundishaji wa dini mashuleni. Ninatilia mkazo ufundishaji wa dini mashuleni, na msiruhusu watoto wenu waingie kwenye vitu vinavyoitwa kasifeta. Kasifeta ni pale mwalimu wa dini asipoenda kufundisha dini, unakuta watu wa madhehebu mengine wanawaalika watoto wenu waingie kwenye vipindi vyao vya dini. Wanasema kwa kuwa sisi sote ni Wakristo, Njoo nyie muingie huku. Ndugu zangu, linalotokea ni kwamba wote wanaponda. Unakuta huko wote wanaponda mafundisho ya dhehebu letu la Kanisa Katoliki kwenye kasifeta hizo. Wanawaambia hakuna kuungama, wewe utamuungamia mtu dhambi. Hawafahamu teolojia iliyoko nyuma. Wanasema masakramenti hayapo. Unakuta mtoto akinyonya vitu vya namna hiyo, uchafu huo, akiwa mdogo, baadaye ndo unakuta unamwambia aende kanisani, anakuwa haoni umuhimu wa kwenda kanisani. Kwa hiyo ninaomba muwakataze watoto wenu wasiingie kwenye mafundisho ya madhehebu ya watoto madhehebu mengine. Afadhali wakae tu bila kipindi cha dini au waende mnapokuwa ampo waelekeze, ambapo kama hakuna anayefundisha dini waelekeze watoto au wanafunzi, kwa sababu kasifeta zinatokea katika shule za msingi na hasa sekondari. Kama ampo waelekeze waende wasali, iwe ni dini. Lakini tunaomba kwa kuwa hatuna makatekista wengi miongoni mwenu, baba paroko nimemuomba wachague watu ambao wanauelewa na dini, walau wawe wanaenda kufundisha dini, waelekezwe, wafundishwe, watayarishwe, wapewe semina, waende kuwa wanafundisha dini kwenye sehemu hizo. Na hapa katika parokia yetu ya Kamishango kuna uhaba wa walimu, kwa sababu nimesikia mashule ni 10, shule za msingi ni 10, lakini wanaofundisha, panapofundishwa dini ni mashule 4 tu, shule 6 hazifundishwi dini. Kwa hiyo ninawaomba hilo mlivalie njuga. Kitu kingine, mnapojenga makanisa, makanisa ya kwanza ya kujenga ni ya rohoni na jumuiya ndogo ndogo na makanisa ya familia. Mnapojenga makanisa, kwa hiyo anzia kujenga kanisa la wapi? La rohoni. Na ndiyo maana ninawaomba mfunge ndoa, ndipo kanisa utaweza kulijenga vizuri la rohoni na la familia. Kwa hiyo ninawaalika muwe na kitu hicho. Na mnapojenga makanisa, kumbuka kuwa na uzao, kwa sababu nchi zilizoendelea unakuta watu waliokuwa na imani wakati ule walijenga makanisa makubwa kama haya, au kanisa kama linalojengwa Ikondo pale, au kanisa linalojengwa pale Kaptaiji, ni makanisa makubwa. Sasa hivi watu wamepungua, unakuta ni watu 20 na 10, lakini makosa walioyafanya wakati ule ni kwamba wakufundisha watoto dini na hawakuwa na uzao. Kwa hiyo ninawaomba na viongozi mjaribu kulitilia hayo, mjaribu kuyatilia maanani. Na tunapoona Wakatoliki mnaongezeka, tunashauri kila parokia muwe na chama cha kitume cha miito. Kutokana na vyama vya chama hicho cha miito ndipo tutapata mapadre. Kutoka kwa watoto hao ndo tutapata mapadre, ndo tutapata watawa ambao watarudi kutuhudumia. Kwa hiyo ninawaomba musiwakataze watoto wenu wanapokuwa au wanapoonyesha nia, wanapotangaza nia za kuja kuwa mapadre. Wewe waache, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua atakaye ambavyo atakavyowaongoza.
Lingine, tuna chama cha kitume cha Utoto Mtakatifu. Naomba watoto msimame, hasa wa Utoto Mtakatifu. Watoto mpo? Ka. Nimeisha watangazia mapadre kwamba watoto wote wa miaka 5 mpaka miaka 14 mpaka 15 hivi wanapaswa kuingia Utoto Mtakatifu. Na tunahitaji wawe na uniform. Lakini uniform mazingira kwa kuwa ni tofauti, inawezekana mtoto hana uniform. Ninakuambia baba paroko, uwavumilie hata wale ambao hawana uniform waingie Utoto Mtakatifu, kwa sababu Utoto Mtakatifu hauundwi na nini? Na uniform. Lakini tunawataka wale wanaoingia Utoto Mtakatifu, sije mkasema askofu alisema kwamba wasiwe na uniform. Tunataka wawe na uniform. Kwa hiyo akiingia Utoto Mtakatifu, ujitahidi wewe mzazi kuweka juhudi za kufanya nini? Za kumnunulia uniform. Pia kama mnaona jumuiya ya Kikristo watoto wanahitaji uniform, mfanye mpango kama parokia, watoto hao wawe na nini? Na uniform ya Utoto Mtakatifu. Hawa wanapendeza, hawa wapendeza. Kwa hiyo wakiwa na uniform wanapendeza. Na hiyo nina imani kwamba pamoja na kwamba tunaruhusu kwamba watoto waingie Utoto Mtakatifu wale ambao hata hawana uniform, lakini wakiwa na uniform watapendeza zaidi. Kwa hiyo hilo ninaomba mlifanyie kazi. Lingine ninalolisisitiza ni utume wa familia. Utume wa familia. Siku hizi tumekuwa na familia ambazo familia ya mtu mmoja, mama nakuta na watoto. Kuna sababu nyingi ambazo zinafanya hivyo. Huenda mwanamume mwingine anakimbia, anawaacha watoto, mama anahangaika na mtoto. Wakati mwingine mtu anazaa na mtu lakini hataki yule baba apate huyo mtoto, anakimbia naye, kama nilivyowahi kushuhudia sehemu fulani na hawa anamzaa sehemu fulani, anamleta kwa wazazi wake, na hata atoi taarifa kwa yule ambaye alimpatia huyo mimba. Au baba unakuta ndiye anayesimamia familia. Ndugu zangu, engaro ibili kuna abishania. Nilikuwa nawaomba kwamba mjitahidi sana pasipokuwa na labda sababu kama ni kubwa kutengana, kulea watoto ukiwa mama peke yake, unakuwa unaharibu mtoto, unakuwa hapati malezi mazuri ukiwa peke yake. Jao mulera no shangaine eliana lingi muno, na walimu wanaofundisha moja kwa moja huo wanaona huyu amelelewa na mama peke yake. Au akiwa mkali sana, unajua huyu amelelewa na nani? Na baba peke yake. Unajua Mwenyezi Mungu sio mjinga kuumba mama na nani? Na baba. Sasa madhara hayo yameisha tokea. Sasa tunataka walau zile familia ambazo hazijatengana zisiendelee kutengana. Ndiyo maana Jimbo Katoliki la Bukoba litakuwa na kongamano la familia litakalofanyika tarehe 24 mpaka tarehe 27.
Kila dekania mbili nadhani zitakuwa na siku moja, lakini tokea hapo pataundwa kikosi kazi cha au task force kama wanavyoita, ya kuwa inatoa semina kwa wanafamilia, kwa sababu tumeona familia nyingi unakuta watu wanaingia kwenye familia wanatumia pesa nyingi sana kufanya harusi, lakini baada ya miaka miwili mitatu wanakuwa wameisha fukuzana, kila mmoja anaomba talaka. Sasa hayo ni mambo ambayo siku za nyuma hayakuwa yanatokea. Baba na mama licha ya kwamba walikuwa na matatizo, na wengine licha ya kwamba wana matatizo, wazee wetu hawaachani, wanavumiliana. Sasa ndiyo tunaomba mfike kwenye semina hiyo kusudi waweze kuwafungua madirisha, waweze kufungua ile milango ambayo inafanya milango ambayo imejifunga ambayo inafanya msiweze kukaa pamoja. Kwa hiyo tunawakaribisha. Baba Paroko atawatangazia kadiri utaratibu utakavyokuwa unatolewa na jimbo na mahitaji labda ya semina hiyo. Tunawaalika muweze kufika ili waweze kufungua ile milango ambayo imejifunga, ambayo inafanya muombe taraka, inafanya msiweze kukaa pamoja. Wengine wanasema kipato, kipato. Akina baba siku hizi hawana kipato, akina mama ndio wenye kipato kikubwa zaidi. Wanasema ni mojawapo ya nini? Sasa kuna sababu nyingi. Kwa hiyo nawaomba mfike kwenye semina hiyo. Na mwisho kutakuwa na kongamano la Utoto Mtakatifu la kitaifa huko jimbo la Kigoma. Ninapenda kuchukua nafasi hii kuwaalika kila kigango nilipopitia, nimewaalika. Na kwa kuwa ni mimi msimamizi wa shughuli hizo kitaifa, nitakuwa naulizia kigango Ikondo wako wapi? Kigango Kabutaiji wako wapi? Kigango Ihama wako wapi? Kigango cha Kamishango wako wapi? Kigango Buyaga wako wapi? Kwa hiyo wale wa halmashauri ya walei, bahati nzuri nimewafahamu nilipokuwa napita pita. Ukiona nakupigia simu na kuuliza vipi rafiki yangu, mbona umeniangusha, usije ukafanya nini ukashangaa. Basi tunapoanza juma hili la matawi, na watakieni yote mema, takieni baraka za Mwenyezi Mungu ziandamane nanyi ili tuweze kuadhimisha Dominika hii ya matawi vizuri, na Mwenyezi Mungu atujalie baraka katika juma hili takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.